Baba na mama wakigombana, wanaobeba mzigo wa ugomvi ule ni watoto, tena watoto wadogo ambao mama amekosa dira, baba amekosa dira. Matokeo yake wanakuwa mzigo kwa jamii nzima inayozunguka mahali pale. Wanapogombana wawili, mume na mke kwa mfano, wengine wanategemewa na wazazi wao ambao ni watu wazima sana, waweze kuwahudumia katika utu uzima ule. Migongano hiyo inawapa mzigo wazee wetu ambao walitegemea na wao tuwape huduma nzuri kama wao walivyotuhudumia mpaka kuupata utu uzima na kupata nafasi ya kuwahudumia. Ninaomba na nitoe wito wakati tunakwenda kwa watoa ushauri wetu au wanaotupa msaada wa kisheria, tuwe na nia moja ya kutafuta suluhu ya pamoja badala ya kutafuta mshindi miongoni mwetu. Nataka nirudie neno hilo. Wataalamu wetu wale mnaokwenda kutoa msaada wa kisheria, lengo lenu la kwanza iwe ni nia ya kutafuta suluhu miongoni mwa hiyo jamii badala ya kutafuta nani mshindi miongoni mwa hiyo jamii. Tukienda na kutafuta mshindi ni nani, tutamaliza kutoa nasaha, tutaacha roho ya kisasi upande wa pili, kwa sababu mwanadamu yuko hivyo, asingependa kushindwa wakati wote. Nia yetu iwe ya kuwaweka pamoja na kuwavuta pamoja ili waweze kuwa watu wenye jamii inayostahimiliana.